Yes. Ebana, huyo ambaye unamwona hapo kwenye picha sasa hivi si mwingine ni Elizabeth Michael Lulu pamoja na mume wake kipenzi ambaye anajulikana kwa jina la Majay Majizo. Najua leo utakuwa unajiuliza wana jambo gani jipya wawili hawa. Okay. Ebana, story ambayo leo imetrend ikiwahusisha wawili hawa ambao ni Elizabeth Michael Lulu pamoja na mume wake ambaye wamefunga ndoa na tayari sasa hivi wana mtoto ambao wamempa jina la G, kirefu chake ni Genesis. Sijajua kwa nini wamempa jina hilo, lakini unajua wazazi pale ambapo wanakaa wawili na pale ambapo wakipata mtoto lazima washauriane ni jina gani ambalo watampa mtoto kabla au baada ya kumpata mtoto huyo. Sasa kitu ambacho kimetrendi mapema ya leo ni mara tu baada ya Elizabeth Michael Lulu kuombwa ushauri na mtu kwa Instagram, na ushauri huo pia Elizabeth Michael Lulu aliushare kwenye Insta story na nakuwekea hapo usome afu tuone uelewe kipi ambacho leo kimezua mambo mengi na kwa nini watu wameamua kuongelea jambo hilo. Sasa kitu ambacho huyu mtu amekiandika kwenye Insta story yake ambacho pia Elizabeth Michael Lulu amekishare ni hiki hapa. Huyu mtu ameanza hivi, tusome wote. Hello dear list, mimi nina swali au kwa namna nyingine naomba ushauri. I have a boyfriend ambaye nilidate naye kwa miaka 2 then tukagombana kwa sababu alikuwa mkorofi sana na alikuwa akinipiga sana. Baada ya miezi 6 tukaja kurudiana, sijui ni bahati mbaya au nzuri, maana it happened so fast. So tulivyorudiana akaniambia na mtoto kaza naye na mwanamke mwingine ambaye alimpa ujauzito kipindi tulivyokuwa tunagombana constantly, and then he said it wasn't intentionally. Kila kitu kinatokea so fast and nakuwa na mawazo kila siku kama anafanya uamuzi sahihi. Sijui nitawezaje kuishi naye. Mnawezaje jamani kuishi na wanaume wenye watoto na wanawake wengine? Maana mpaka sasa sijui cha kufanya. Please naomba nishauri kama utaweza. E bana, huyu ni shabiki wa Elizabeth Michael Lulu akijaribu kuomba ushauri kwa Elizabeth Michael Lulu, kwa sababu anasema kama ambavyo tumeweza kusoma kuwa alikuwa na mpenzi wake lakini waliachana kwa sababu alikuwa wakigombana, alikuwa wakimpiga. Lakini miezi 6 baadaye huyu mwanaume akarudi na wakarudiana wenyewe. First time ile unajua zile imetokea wakarudiana, lakini kwenye kurudiana huko mwanaume alikuwa tayari ameshazaa na mwanamke mwingine, kwa sababu unajua sisi wanaume waga tuweza kutulia kwa muda mrefu. Yes. So huyu mwanaume akawa amezaa na mwanamke mwingine. Sasa kwenye kumwambia kuwa ana mtoto na amezaa na mwanamke mwingine ndio imekuwa kimbembe na sababu iliyomfanya akaja kumwomba Elizabeth Michael Lulu. Na kama ambavyo tunajua pia Elizabeth Michael Lulu ameolewa na Majay Majizo ambaye ana watoto au ana mtoto nje. Na kama ambavyo unajua pia au kama ulikuwa haujui, Majay Majizo ana mtoto na Hamisa Mobetto. Sijajua huko wengine, lakini kwa yule ambaye tunamfahamu ni Hamisa Mobetto ambaye ana mtoto naye wa kike. Sasa Elizabeth Michael hakutaka hii ipite kwa sababu ameomba ushauri, na kama ambavyo unajua pia wasanii wetu ni vioo vya jamii ambao lengo lao kubwa ni kutufundisha vitu vingi vingi na pia tukujifunza vitu vingi kupitia wao. Sasa Elizabeth Michael yeye hakutaka ipite, akaenda akamjibu vizuri kabisa, na jibu lake na kuwekea hapo pia tusome wote kwa sababu naamini kuna cha kujifunza kwenye hili. Sasa Elizabeth Michael ameandika, experience yangu mimi, alafu akaweka emoji fulani hivi akacheka sana, alafu pembeni akaweka emoji kama emoji fulani hivi cheusi cheusi, alafu akaandika, maana ninayo mwanaume ni mwanaume tu, awe na watoto asiwe nao, akiamua kuwa mshenzi atakuwa tu, na akiamua kukupenda na kukuheshimu, watoto wa mama watoto zake hawatakuzuia chochote. So kitu kikubwa cha kwanza ni mwanaume mwenyewe, yeye ndo ana nafasi kubwa kufanya wewe uone mambo ni magumu au uone unaweza kwenda nayo. Maana wanawake mara nyingi ndio huaga hatukubaliani na hali ya kuachana na mtu wakati kuna mtoto, ila nimeshakutana na baadhi ambao they move on peacefully na wanaheshimu partners wa baby daddy wao, ila ni 10 katika 100. Alafu akacheka sana. Elizabeth Michael anaendelea, mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kutamani kuanza familia na mtu mwenye watoto tayari, lakini nikaja kugundua binadamu hatuko perfect, yani kamili, na wakati mwingine sio mpaka uwe kilema ndo uonekane haupo kamili. Kuna mambo mengi yanaweza kusimama kama kilema kwenye maisha yetu. So hata hilo la kuwa na watoto kabla ya ndoa au mahusiano serious linaweza kuwa kilema cha mtu, na nina uhakika hakuna anayependa, ila kuna mambo mengine unakosea, unajikuta ndo lishatokea na hakuna namna unaweza kurudisha nyuma. Mimi binafsi baada ya kujua hilo niliangalia mambo haya muhimu. Akaanza namba 1, nampenda. Kama ukimpenda mtu kuna vitu itabidi tu usacrifice. Upendo ni kafara ndugu zangu. Alafu akacheka sana, kuweka emoji za kucheka hizo. Ndio maana hata kwetu wa Kristo tunaona jinsi gani Mungu alitupenda mpaka akamtoa mwanawe pekee kafara yetu. So weka hilo kichwani, love ni sacrifice kwa maana fulani, na hili linaweza isiwe kwenye issue ya watoto, ikaja kwa namna ya tofauti. Cha msingi ni kujua kuchambua. Kuna ambazo hazifai kujitoa ise, mfano kama ukatili wa kijinsia, uchawi na mambo mengine. Bana, kitu ambacho Elizabeth Michael Lulu anakimaanisha hapa kuwa mapenzi ni kujitoa kafara, lakini pia kwenye kujitoa kafara si vyote unaweza ukajitoa kafara. Mfano mzuri kwenye ukatili wa kijinsia, ukiwa na mpenzi wako anakupiga sana, unaweza ukajitoa kwa sababu hapo utakuwa umejitoa kafara wewe na sio kupambania penzi. Lakini pia akasema lingine ni uchawi. Uchawi bwana si la kulipambania sana kwenye mahusiano bado unategua tu na amsha zako. Alafu Elizabeth Michael akaendelea, namba 2, vitu ambavyo unataka kujiuliza. Namba 2, anakupenda? Anakuheshimu? Ni mtu anayeweza kuwa na wewe kwa kila hali? Hiyo ni namba 4. Na namba 5, anakusaidia kukusogeza kiakili na kimaisha, hata kama sio pesa tu, ana mchango gani kwenye kukusogeza kimaisha? Na namba 6 anasema anasapoti ndoto zako. Namba 7, anakupa furaha. Kama hakuna essay, tafuta mambo mengine ya kufanya. Okay, sasa kama unamwelewa Elizabeth Michael kwa hiki ambacho anakisema kuwa mapenzi ni kujitoa kafara au mapenzi ni kujisacrifice, lakini pia kwenye kujisacrifice huko kuna vitu lazima ujiulize, anakupenda au unampenda? Anapambania ndoto zako, anakuheshimu, anakusaidia kukusogeza kiakili na kimaisha, Anakupa furaha. Basi kama hivyo vyote vinatokea, basi unaweza ukapambania penzi lako, unaweza kujisacrifice kwenye mahusiano yako. Lakini pia Elizabeth Michael anaendelea kwa kuandika, na kwenye hali hii mwanaume pekee anaweza kutengeneza heshima hapo katikati, kwa sababu yeye ndio kiunganishi cha pande zote. Kama mwanaume hajielewi katika hili, my friend, toka nduki, kama ambavyo unaona hapo emoji za kukimbia na nini, anakimbia. Lakini pia akaendelea na kuandika, sasa hapa nimeongelea kwa yule aliyekuta mtu ana mtoto, kwa ambaye analeta mtoto kipindi cha mahusiano yenu, aisee, hebu na mimi nisikilize wakulungwa. Sasa hapa Elizabeth Michael amejaribu kujaribu kusikiliza maoni ya mashabiki zake kwa wale ambao waliisha kutokea labda wakaletewa watoto wakiwa kwenye mahusiano. Yaani upo na mwanaume kwenye mahusiano yenu kwa miaka 3 labda au 4, au upo na mwanamke vile vile kwenye mahusiano yenu miaka 3 au 4, alafu anakuletea mtoto baadaye, mtoto mkubwa tu na miaka 6, 7, anakwambia huyu ni mwanangu. Hivi hiyo inakuwaje? Hebu niambie kwa experience yako. Onyesha comment yako hapo chini uniambie hiyo imekaaje. Mwanaume anakuletea mtoto na mpo kwenye mahusiano for almost miaka 3, 4, anakuletea mtoto ambaye ana miaka 7, anakwambia huyu nilizaa naye nje ya ndoa. Hapo ndo inakuja ile kauli ya Wakuria, vita ni vita mura.
Hebu dondosha comment yenu na uniambie, mimi nitakuja na kusoma comment zenu, alafu tajua ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapeana ushauri. Lakini pia nikukumbushe Elizabeth Michael Lulu amezaa na Majay Majizo ambaye ni mume wake halali kabisa wa ndoa. Lakini pia Majay Majizo amezaa na ana watoto wa nje ya ndoa ambao kwa yule ambaye mimi namfahamu ambaye amezaa naye ni huyu hapo ambaye picha yake unaona sasa hivi ni Hamissa-Mobeto. Lakini pia huyo ni mtoto wake ambaye amezaa na Majay Majizo ambaye ni bosi CEO wa EFM, ambaye ni mmiliki wa EFM na TV na EFM Radio ambayo makao yake hapo Mbezi. Sasa Lulu anasema yeye hakuwahi kutamani kabisa kuolewa na mwanaume ambaye tayari ana mtoto, lakini ilitokea akajikuta ameshampenda, wakaingia kwenye mahusiano. Hakujali tena swala la kuwa na mtoto na nini, akaona huyu ndio mtu sahihi, kwa sababu alijiuliza maswali kama matano hivi: ananipenda, anasupport ndoto yangu, unajua zile, ananisaidia kunisogeza kiakili, ananipa ushauri mzuri, ananipa furaha. Ndio maswali ambayo Elizabeth Michael Lulu alijiuliza kabla ya kuwa kwenye mahusiano na Majay Majizo, lakini pia na vitu vingine ambavyo labda hakushare na sisi ambavyo yeye alivifikiria. Hebu niambie kwanza, ikitokea kama haupo kwenye mahusiano sasa hivi, ikitokea ukapata mpenzi ambaye ana watoto wanne, watatu, akakwambia anakupenda, anataka kukuoa, I mean, unaweza kuolewa naye au unaweza kuoa? Niambie hapo chini kwenye kurasa wa comment, alafu tuone nani ni nani na nani ni nani. Mapenzi ni kujitoa muanga, mapenzi ni kujisacrifice. Pambania penzi lako kama unaona kweli hapo ni sahihi. Mimi naitwa D Baisa. Subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tukisogezea. Karibu. Until next time. Bye bye.